Wabunge, ninalo jina hapa mbele la Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya utumishi wa umma namba 23 ya mwaka 2009 inasisitiza kuwa madai ya watumishi yalipwe mara tu yanapotokea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa zimekuwa zikionyesha kwamba madai ya watumishi yamekuwa yakikua kwa kiwango kikubwa sana, na majibu ya waziri yamejikita sana kwenye eneo la mshahara ambao mimi sitataka kulizungumza. Sasa taarifa za mkaguzi kwa miaka mbalimbali zimekuwa zikionyesha, kwa mfano 19-20 ilikuwa bilioni 333, 2021 bilioni 429, na sasa hivi ambao bado ndio tutaenda kuifanyia kazi ni bilioni 509. Kwa sasa hali imekuwa ni kubwa, na kutokana na ucheleweshwaji unaendana kinyume na kanuni yenyewe. Na watu wanaosema kwamba ni wacheleweshaji wakubwa sana ni Wizara ya Fedha, na nashukuru Waziri wa Fedha yuko hapa. Sasa nilitaka Mheshimiwa Mwenyekiti niweze kupata majibu yenye tija. Ni kweli juhudi za Rais wa awamu ya sita zimeonekana kwa kupunguza, lakini hizi juhudi haziondoi ukweli kwamba kanuni ya utumishi wa umma ambayo ni sheria inataka haya masuala yatatuliwe vipi. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba majibu, na nisipopata majibu ya kuridhisha nitakamata shilingi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi. Oh, Naibu Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikiri kwamba kweli anayoyasema kwamba bado tunayo malimbikizo mbalimbali ya madeni ya wafanyakazi, lakini hatua ambazo serikali inafanya, na nilieleza katika wakati najibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge kwamba katika moja ya hatua kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anafanya ni kuendelea kupunguza vilio vya wafanyakazi, na katika kufanya hivyo, pamoja na mambo mengine yote, amekwisha lipa zaidi ya bilioni 204 kama sitokosea, amelipa zaidi ya bilioni 204 katika malimbikizo mbalimbali ya wafanyakazi. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba Mheshimiwa mbunge atuelewe kwamba Mheshimiwa Rais na serikali inaendelea kuyaangalia malimbikizo yote, lakini pia changamoto zote ambazo zinakabili katika maeneo hayo ambayo wafanyakazi au watumishi wetu wamekuwa wanayadai. Kwa hiyo nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba nia ya serikali ni kuendelea kulipa na tutafikia malengo yote hayo. Asante.
Mheshimiwa Halima Mdee, naona umesimama kwa muda wetu pale ninavyouona. Kanuni ya 123 inaanza kufanya kazi sasa. Katibu.
Fungu 32, shilingi bilioni 57 milioni 130 na elfu 5.
Fungu linaafikiwa.
Tunakwenda kwenye fungu la 4, ukurasa wa 14. Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, shilingi bilioni 3 milioni 897 811 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Fungu la 20, Ofisi ya Rais Ikulu, ukurasa wa 87, shilingi bilioni 32 milioni 157 384 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Fungu 30, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri, ukurasa 177, shilingi bilioni 678 milioni 193 941 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Fungu 33, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ukurasa 196, shilingi bilioni 10 milioni 100 milioni 813 na elfu 16.
Fungu linaafikiwa.
Tunakwenda fungu 67, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya